Kapuni, umenisumbua sana kijana. Kapuni ni jina ulopewa na wazazi wako au ni jina unatumia katika uhalifu wako? Bado unashindwa kunionyesha ushirikiano wako. Na faili lako kijana. Inasemekana ulikuwa kijana wa mnyama.
Usinitajie jina la father sasa hivi. Unajua tushamzika kitambo. Achana na hayo mambo.
Nadhani unaweza kupingana na sheria kijana? Kila kitu kipo wazi. Sijui unatokea wapi Kapuni. Unafikiri unapokuponea Kapuni? Nakuhurumia sana kijana. Ila sio swala. Muuzaji wa silaha, muuaji wa Dula, muuzaji wa madawa, wakala wa M23 katika mipaka ya Msumbiji. Nadhani sifahamu yoyote. Hapa anachohitaji ni ushirikiano wako tu. Naweza nikakusaidia na nikakupunguzia adhabu kijana.
Kwa hiyo nikitoa ushirikiano utanisaidia kweli afande?
Hilo ni swala dogo sana kwangu Kapuni. Ila kama tutaenda sawa.
Kweli afande? Basi mimi nitatoa ushirikiano. Naomba unisaidie basi afande.
Sawa kijana. Naomba basi ukiri mambo yako yote ulikuwa unayafanya. Kapuni, kuwa muwazi. Nitakusaidia kwa hiyo.
Sawa afande. Sawa, mimi niko tayari afande. Nitatoa ushirikiano.
Nimekupenda kijana.
Kweli afande, makosa yote ulionayo mimi ndo mhusika. Kweli mimi ni kijana wa Tolu. Na kweli mimi ndo mhusika wa kifo cha Dula.
Endelea kijana, usiogope.
Afande, mimi ndo wakala wa kundi la M23 kule kwenye mipaka ya Msumbiji.
Taarifa yako ni sahihi kijana. Endelea, nitakusaidia.
Ni hayo tu bwana afande.
M23, Tolu mnyama, mauaji ya Dula. Huwa unafanya nini kwa Mama Cheche?
Kwa Mama Cheche. Mama Cheche nilimtishia kwa sababu Mama Cheche ndiyo mama mwenye nyumba wa Dula. Baada ya Mama Cheche kugundua kama niko pamoja na Dula, hivyo ilibidi nimtishie Mama Cheche, kwa maana mimi ni kijana niliyekulia mtaa wa Kizungumkuti. Hivyo ilinibidi nimtishie ili asitoe siri zangu. Hivyo tu afande.
Safi sana kijana. Umejielezea vizuri kijana. Ila unaweza ukaniambia unafahamiana vipi na Juma?
Kuhusu Juma sina uhakika afande, ila nasikia ni ndugu yangu.
Juma, ulifahamu lini kama una ndugu na Juma?
Nilisikia tu tulipokuwa kwa Tolu Mnyama.
Baada ya kusikia kama Juma ni ndugu yako, kwa nini unataka kumuua?
Shetani tu afande. Alafu isitoshe alikuwa analeta dharau. Ibidi nimfundishe. Hivyo tu afande.
Kapuni, nimependa sana ushirikiano wako. Unaweza ukaenda zaidi. Afande Chobingo, mchukue.
Juma, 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 Juma. Nashindwa kuelewa niko katika kundi gani? Muuaji au mtetezi wa mtaa wa Kizungumkuti? Ila majibu yako ndio atanifanya nikuelewe niko katika kundi lipi. Hivyo basi naomba ukiri kila kitu ambacho unakifahamu wewe.
Afande, nimekuja hapa kukiri kila kitu ambacho nakifahamu na nakijua. Ni kweli mimi nilikuwa ni kijana wa Toru Mnyama. Toru Mnyama aliniforce nifanye mauaji, lakini sikufanya, na ndio ikawa sababu ya Toru Mnyama kuhusika na mauaji ya marehemu babangu, na ndio sababu ilionifanya mimi nirudi katika mtaa wa Kizungumkuti ili nije kulipiza kisasi. Lakini katika kisasi changu nilikuja kusikia Toru Mnyama amefariki, lakini kuna kijana wake ambao alikuwa anamtegemea ambao anaitwa Kapuni, ndio alimwachia mikoba yote, na kisasi changu nikamishia kwa Kapuni. Nilikuwa na mpango wa kumuua Kapuni ili kulipiza kisasi cha babangu ambacho ameuliwa na Toru, kwa sababu Toru alimuulia babangu. Lakini Mama Cheche alikuja kuniambia Kapuni ni ndugu yangu. Alipokuja kuniambia kwamba Kapuni ni ndugu yangu, mpango wangu nikaugairisha wa kumuua Kapuni. Nilisema nimfikishe katika mikono ya sheria. Ndio maana leo hii tupo hapa afande.
Kama ilivyokuwa kwenye faili. Asante sana kwa ushirikiano wako. Unaweza ukaenda sasa. Mwagito, mchukue. Mama Cheche, unafahamu nini kupitia hii video?
Afande, kuna mengi sana yasemwe, lakini leo nitakwambia yote.
Well done, well done, well done Mama Cheche. Mama Cheche, Mama Cheche, Mama Cheche. Sawa, nakusikiliza Mama Cheche. Muda ni wako.
Kwanza kabisa, Juma na Kapuni ni ndugu. Walikuwa watoto wa mtaa wa Kizungumkuti. Walitekwa na Toru Mnyama kwenye kambi ya kutengenezwa magaidi. Walitenganishwa na ule moto ile siku ya mapambano. Lakini Juma aliamua kuchagua mwanga. Lakini Kapuni alibaki kizani, na ndio ukawa mwanzo wa maovu yake yote.
Nashukuru sana Mama Cheche. Ningependekeza tukutane mahakamani. Sawa sawa? Sawa, unaweza ukaenda mpaka tutakapokuhitaji. Hatimaye ameisha.
Ndugu zangu, habari za saa hizi kwanza.
Salama salama salama.
Maana hapa nimewaita, Nadhani jambo lilotokea wote mwafahamu.
Ndio. Ni kweli.
Sasa huyu Juma sijui tutamweka kundi gani? Huyu Juma ni alikuwa kibaka au alikuwa mtetezi? Hebu ongea kijana.
Juma alitukosea, ila Juma ametusaidia kufichua genge la wahalifu.
Kweli jamani, kweli. Kweli kabisa. Yule alikuwa sio jambazi.
Tumechoka kukaa eneo la giza, tunataka na sisi mwanga.
Kweli kweli jamani, Mzee Mkongo anavyosema anasema ukweli.
Msubilini kwanza. Ujue tangu tumekaa hapa mzee mwenzangu sijakusikia kuchangia hoja yoyote.
Hujanikaribisha.
Hebu mzee
Tumekaa hapa katika kikao hiki, katika mtaa wetu kuna wahalifu wengi. Kwa hiyo sisi tunataka tupate idhini ya serikali ili tuweke Askari jamii watulinde katika mtaa wetu, maana tumechoka na uhalifu.
Ongea mzee mwenzangu.
Sasa jamani, hapa sasa mtatusaidiaje mkubwa mwenzangu katika mtaa huu? Kwa sababu mimi ndio mtaa wa mwenyekiti huo mtaa huu, mimi nazunguka kote, alafu hakuna ulinzi, alafu tunapigwa roba, tunavibaka.
Sasa kuhusu hilo mzee mwenzangu, naomba niwatoe hofu. Naombeni niwatoe hofu.
Ndio, ndio, ndio,
Ili jambo hebu ngoja kwa nilichakatue, nitawapa majibu.
ndio,
Nadhani tutaweka kikao kijacho ambacho kitatupa haya majibu.
ndio.
Kwa leo naomba nifunge hiki kikao.
Kwa sababu kuna mtu katoka hapa kaenda dampo kapigwa roba.
Bwana vipi?
Makao.
Barua
Kutoka kwa nani mzigo?
kwa kampuni.
Kapuni, si ndio?
Ya.
Habari Juma, habari Juma, habari Juma. Ulikuwa sahihi sana dogo katika kitu ambacho kwenye maisha ni kwamba hakuna mwanga bila giza. Wako mtiifu, kaka yako Kapuni.